Wasanii wa muziki wa Singeli Sholo Mwamba pamoja na Dulla Makabila tayari wamewasili visiwani Zanzibar kwa ajili ya tamasha la Kizimkazi Festival. Lakini kabla ya hilo kutakuwa kuna mchezo wa kirafiki wa mashabiki wa Simba dhidi ya Yanga. Kocha wa mashabiki wa Simba ni Ahmed Ally, lakini kocha wa mashabiki wa Yanga ni Ally Kamwe, na gemu hiyo inachezwa leo saa 10 jioni katika uwanja wa Jamhuri hapa hapa visiwani Unguja. Lakini kubwa kuliko yote, Sholo Mwamba anakwambia ni Kibu Denis, lakini ni kwa upande wa Dulla Makabila yeye anasema anapiga kama Skudu Makudubela.
Kizimkazi Festival na wewe umekuja, alafu Simba Yanga ni maeneo ambayo unahusika. Leo tuna mechi kule kati ya mashabiki wa Simba na wa Yanga.
Ndio tumeanza hivyo au yes.
Sasa bwana, karibu Watanzania wanakusikiliza.
Bado unanipa mtihani babangu, uliza swali.
Okay, Kizimkazi Festival inafanyika, uzinduzi ni kesho, na wewe umekuja Zanzibar. Pengine kwa upande wako unaizungumziaje, na ukiwa ni msanii ambaye unafuatiliwa na watu wengi na ni kipenzi cha mama pia?
Nimefurahi kwanza kuwepo kushiriki hili swala nikiwa kama Mtanzania au mwana Yanga halisi. Leo nitakuwa nashuhudia pale Mtanange, kwa hiyo niseme tu nimefurahi kuwa sehemu ya watu ambao wamealikwa, na sio tu kushuhudia Mtanange, nitatumbuiza pia vile vile. Kwa hiyo nimefurahi kuwepo.
Umezungumzia pia hapa kuhusiana kwamba wewe ni mwana Yanga, tushuhudie kukuona kwenye kikosi cha leo katika wale mashabiki wa Yanga.
Kiukweli nisiongope, mimi mpira sio mchezaji, ila ni muongeaji mzuri au muhamasishaji watu waweze kupata nguvu za kupata ushindi. Kwa hiyo sidhani, ila nikipata wasaa nitajaribu bana. Bwana Ally Kamwe nimemwahidi nitacheza, kwa hiyo naweza nikawepo.
Kwa mfano sasa, kama ukiwa unacheza namba ngapi wewe unacheza kama mchezaji gani hivi wa Yanga?
Mimi sipendagi eka eka bwana, mimi ni namba 8. Sipendagi eka eka ya. Ndio nili.
Ally Kamwe ndio kocha wa kikosi cha mashabiki wa Young Africans na tunafahamu ana uzoefu pia, alishasomea ukocha lakini pia yuko na Master Gamondi. Unadhani pira gani inakwenda kupigwa leo pale? Ahmed Ally yeye tunamfahamu anatokea upande wa Robertinho.
Yaani kiukweli, yani mimi nikwambie tu ukweli. Yanga sio tu wachezaji. Yanga wanajua mpira wachezaji, si unaelewa eh? Yanga wanajua mpira mashabiki wake. Yanga mpaka waganga wao ni mafundi, yani maganga wenyewe wanapiga control vibaya mno. Kwa hiyo ukizungumzia Yanga yoyote inahusiana na Yanga anajua mpira. Kwa hiyo mimi naona leo Simba anaenda kufungwa. Simba anafungwa vizuri tu, na hii clip naomba ihifadhiwe. Baada ya mechi tutarudi hapa tunakupigia mahesabu.
Dozi ya ngapi hivi mnakwenda kuwapa? Kama dozi ya ngapi?
Hatuwezi kuwafunga nyingi. Hatuwezi kuwafunga nyingi. Tuna mambo mengi mengine tutashirikiana nao huko. Hata tukiwafunga goli 5 zinatosha.
Tano kama mlizoanza nazo na KMC.
Ndio maana nasemaje hatuwezi kuwafunga nyingi. Kama umechunguza vizuri, Ahmed Ally ni ndugu yetu kabisa. Si umeelewa vizuri? Mbali na upande wake ambao yupo, lakini ni brother ambaye kuna time itafika inabidi mpigane simu, mjuliane hali, mshirikiane baadhi ya vitu. Umeona, afu akikasirika ilete picha nzuri, afu kizingatia mtu kama Ally Kamwe umri wake na Ahmed Ally, Ally Kamwe ni dogo sana. Kwa kuna respect lazima itumike hapo. Yeah.
Lakini mmemwahidi kipigo.
Kufungwa lazima afungwe. Yaani kufungwa ni lazima kama kufa, ni vitu ambavyo hakizuiliki. Yeah.
Kwa nini lazima Dulla? Kuna kitu gani ambacho umekiona yani kimeongezeka mpaka unasema hata nyinyi mashabiki mkivaa jezi mnaupiga mwingi?
Angoja tuache labda ushabiki. Wewe pira la juzi uliliona vizuri?
Na KMC?
Tuseme tu kweli. Wewe uliona pira la juzi?
Nilikuwepo uwanjani.
Hebu tufanye basi sio shabiki wa timu yoyote yani. Ndio umekuja tu pale.
Na kweli sio shabiki mimi.
Usifanye masiara na Yanga ndugu yangu. Yanga ni hatari sana. Mimi nakwambia.
Kama kuna kitu gani ambacho kimeongezeka wengine hawana?
Nakwambiaje hawana vingi tu.
Kama kipi?
Vyote, yani niseme vyote ambavyo sisi tunavyo hao hawana. Yaani walichokuwa nacho ni zile tu jezi na wachezaji.
Kwamba jezi wanazo kina nani? Timu za zingine?
Yaani ni jezi tu na wachezaji basi. Ila tukizungumzia mpira kabisa, Yanga wana uko vizuri sana.
Kwa wachezaji gani ambao Dulla pale mnajivunia sana Yanga?
Sana. Mimi binafsi mimi najivunia kikosi kizima cha Yanga. Sina mchezaji kwamba eti ndio huyu najivunia, huyu hapa labda sijivunii, sio kweli. Mimi najivunia wachezaji wote wa Yanga, wote. Yeah.
Dulla, Kizimkazi Festival ilikuwa ikifanyika kwa mkoa tu ile wilaya ya Kusini, lakini safari hii wameleta wakina Ahmed, wakina Ally Kamwe kama watu wa soka, lakini pia nyinyi wasanii. Unadhani sasa hivi mnaenda kuitambulisha outside of Zanzibar na nje pia Tanzania?
Hii kwanza kubwa, mimi mwenyewe nawaza vibe litakuwaje nikishika mic. Kwa hiyo yani nina mawazo kinoma. Yaani nimejikuta nimepania. Kwa hiyo nisiongee sana, tukutane tu siku ya tukio.
Wazanzibar wategemea nini?
Kwa Dulla ambaye walimisi muda mrefu pengine hapa.
Ni jambo la mama. Ehe, na hamna mtu anaweza kusema eti fanya jambo langu usifanye jambo la mama, hakuna mtu na hawezi kuja kutokea. Kwa hiyo tumetoka kule tumekuja kushughulika na jambo la mama. Tukimaliza hapo mitikasi itaendelea kama kawaida, na ndio maana ya kujiita toto la mama. Huwezi kujiita toto la mama alafu matukio yanaendelea huku ni nyingi.
Singeli mwenye hela.
Yaani kuna kuwa na hela tu alafu kuna kuwa na hela nyingi, na niliwaomba hicho kipengele basi hata wakiongeze kwenye tuzo zao, kipengele cha msanii wa Singeli mwenye hela zaidi, lakini naona kama sijasikilizwa hivi.
Kwamba uwepo wewe.
Ila leo hata mkitaka nimpige mbele yenu hapa.
Mpigie hapa Ali Kamwe, mwambie
Bana, hebu nipeni simu. Nipe simu Tito.
tuone kabisa mambo yanakwenda vizuri.
Nipatie simu yangu hapa.
Akikosekana golikipa utavaa gloves zile.
Mimi nitafanya popote.
Diara umetacha msheri.
Mimi nacheza na ninashinda vile vile, sio tu kucheza.
Leo.
Leo sasa hivi sio leo. Tukitoka hapa.
Kuna wasanii wanajua boli kama Mario aliingia tu afa akatupia kambani. Pigia bwana Kamwe hapo.
Ngoja kwani mpige bwana Ali hapa musikie. Ali hajawahi kuniona mimi ninavyocheza.
Aje sasa atapata wasiwasi kocha leo kazi anayo.
Sasa nataka msikie hapa kama atakatabu.
Na tizi huna Dulla.
Ndio.
Tizi huna.
Nini?
Mazoezi unapiga kwa.
Mazoezi tunafanya, mazoezi haya tu ya pumzi nini nini. Tunakimbia.
Utapigwa kanzu. Kuna vikoi, kuna kanzu.
Mbona mnanitisha?
Robo za Aziz Ki.
Kwani Simba wamejiandaa vipi yani? Kwamba ndio kuna wachezaji sana?
Hakuna semaji kule Ahmed Ally tunajua na watu wake.
Ndugu yangu wewe kwanza Simba Yanga sielewa.
Na yani. Kamwe hapatikani?
Wewe simu haiti. Anakuja na anafikia toka kwenye boti.
Kwa kikubwa tukawa tunataka tujue yani wathibitishe.
Kwa tusubiri akija kama utakuwa kwenye kikosi mambo yaende.
Kikosi sio kama mimi nitakuwa kwenye kikosi na nitacheza. Sio, unanielewa vizuri. Alafu mimi sichezi kwamba ni fashion au vipi. Mimi mpira najua. Ila tu nilishawahi kuumia kwa hiyo nikawaga nime stop kidogo mambo haya. Yeah.
Lakini boli unajua.
Halo. Kakari.
Sasa ungemweka loud kidogo tumsikie hapo na umwambie.
Bwana uko live hapa ndugu yangu.
Eka loud.
Uko live na media zote unazozijua wewe, tuko bandarini.
Niambie.
Bwana, wananchi wana maombi. Wanahitaji kuniona kwenye kikosi cha Yanga, cha mashabiki wa Yanga.
Cha leo.
Cha leo.
Kaka wewe jumu tulibeba.
Kila kitu nimebeba.
Kaka utaanza pale. Naam.
Sawa, tutakuona kocha, kila la heri.
Poa poa, nimeshafika.
Sawa kaka, hamna shida.
Poa poa.
Nafasi ya Skudu, Okudbera.
Utaiweza.
Pia
Mzee anapiga mapiano na Yaani yule anajua mpira afu anajua mapiano.
Yeye kashindwaje mamangu?
Sasa kazi ipo.
Mapiano ni emergency tu, Jux nyimbo yake kamkamata ule mwamba.
yeye ana udambu mwingi, yani mpira anauchezea sana. Wewe unaweza kuuchezea mpira, sio kuucheza, yani kuuchezea mpira.
Kwani lazima achofanya yeye na mimi nifanye?
Watu wa burudani.
Nyimbo kama nataka mnikomoe. Yaani kama nataka tukomoane, yaani kama anachofanya lazima ufanye hicho hicho.
Skudu.
Kikubwa burudani. Watu wataburudika na mimi nitacheza kweli.
Sawa.
Yaani mshanipa mizuka na nacheza kweli sasa. Kwa hiyo tukutane uwanjani.
Sawa Dulla, kila la heri, asante.
Nawapenda sana.